Katika mambo yaliyodhamiriwa kufanyika katika mkoa wa Mwanza, moja ni kukamilisha uboreshaji wa uwanja wa ndege wa Mwanza kuwa na sifa kamilifu za uwanja wa kimataifa. Na jambo hili la kukamilisha uwanja limekuwa linaendelea. Nataka niwaambie changamoto ndogo ndogo zinazotokana na uboreshaji huo tunazifahamu, tutachukua hatua kuhakikisha kwamba zinaondolewa. Moja ya sifa za Chama cha Mapinduzi ni kuzitafuta, kuzijua, kuzisikiliza, kuzitatua kero za wananchi wake. Tutaifanya kazi yetu kikamilifu tutakapopata ridhaa ya wananchi kutekeleza majukumu yako. Lakini vile vile katika kipindi kijacho, ujenzi wa reli kutoka Mwanza Isaka utakamilishwa. Ujenzi wa reli Mwanza Isaka utakamilishwa. Lakini pia pamoja na uboreshaji, matengenezo ya meli zilizotengenezwa, pamoja na kufunguliwa kwa meli mpya, lakini bado ilani ya CCM inasema Mwanza bado itapata meli mpya mbili katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini pia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetambua vijana wanaojishughulisha na biashara ya madini, na kiwanda cha kusafisha madini kipo Mwanza. Ilani inasema kiwanda hiki kitaboreshwa ili kazi yake iweze kuleta tija zaidi kwa wananchi wa Mwanza na Tanzania nzima, na hasa vijana wadogo wadogo wanaojitahidi kutafuta ajira. CCM oye! Lakini pia ilani ya CCM inasema katika miaka 5 ijayo uzalishaji wa maji katika mji wa Mwanza utaongezwa kutoka lita milioni 138 mpaka lita milioni 340 kwa siku. Na hiyo Samia abarikiwe, rudieni tena. CCM oye! Na miradi mipya ya maji itakayoanzishwa Mwanza ili kuondoa kabisa tatizo la maji ni miradi 76. Miradi 76. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba dhamira ya kuondoa tatizo la maji kabisa ipo, lakini tuna nia pia ya kuboresha uvuvi, kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana za samaki, mabwawa yanaongezwa na vizimba vinaongezwa. Ni wazi kwamba kila shughuli ya kimaendeleo ikisimamiwa vizuri, hatuwezi kuwa na Mwanza iliyojaa maskini. Uongo kweli? Na ndio huko tunakotaka kwenda. Shughuli za kibiashara, biashara ndogo ndogo, biashara za bodaboda, mama ntilie zitarasimishwa ili ziweze kukopesheka. Shughuli isiporasimishwa haikopesheki. Lakini vile vile katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutahakikisha yanatengenezwa mazingira ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ili wananchi wetu wengi waweze kuwa na nyumba, waweze kujenga nyumba kwa gharama zinazowezekana. Lakini usalama utaimarisha mijini kwa kuweka vituo vya CCTV mahala mbalimbali. Katika eneo la miradi mingi tutaendelea kuieleza kadri tunavyoendelea, lakini niseme nguvu kubwa tutaiweka katika usimamizi wa rasilimali zetu.